I'm a young woman of 26, and I was diagnosed with full-blown AIDS at the age of 19.
Umri wangu ni miaka 26 na nilipatikana na ukimwi nikiwa na miaka 19.
Both my biological parents have died from AIDS-related illnesses.
Wazee wangu wote wawili walifariki kutokana na ukimwi, na miaka kadhaa baada ya kugundua hali yangu nikiwa chuoni, ndo nikatanabahi tatizo kuwa watu bado wana dhana za kizamani kuhusu ukimwi kwa jumla.
With HIV was that people still had a very backward mentality about HIV and AIDS, in that people still thought that because you're HIV positive, it's a death sentence.
Maana watu bado wanafikiri kwamba mtu akiambukizwa virusi vya ukimwi basi ndo hukumu ya kifo.
And I've been living now for 26 years with HIV. You know? Yeah, that's something to celebrate, right? The main strategy of rewriting HIV is to put a face and a voice behind HIV, so it's not some sort of abstract idea, and it becomes more real to people.
Njia tunayotumia kubadilisha mawazo ya watu kuhusu ukimwi ni kwa mwathirika kusimulia hali yake, ili watu wafahamu kwamba hii siyo dhana bali ni jambo halisi.
So now I have a boyfriend, he's negative. So if you pick out one person that you discuss and you have in-depth conversation with, because
Kwa hiyo, ukikaa na mtu ukazungumza naye kwa kina kabisa kuhusu maisha yake na dhana zake, hivyo mitizamo ya dhana potofu alizokuwa nazo zitabadilika na utakuwa umefanya kazi yako.
that person's life and that person's ideas and that person's preconceptions, misconceptions will be altered, and then you've done your job. My day-to-day life as a young woman living with HIV, I think, has been changed somewhat because I think I'm much more aware of my health.
Maisha yangu kila siku kama mwanamke anayeishi na virusi vya ukimwi yamebadilika kidogo, kwa sababu nadhani sasa naelewa zaidi afya yangu. Nimetambua mambo madogo madogo ambayo kawaida tunatakiwa kuwa tunajua,
I'm much more aware of the little things which we should all essentially be aware of. Like, do I eat enough vegetables and fruit?
kama kula mboga na matunda, kufanya mazoezi, kulala vya kutosha, mambo kama hayo.
Do I exercise enough? Do I get enough sleep? Things like that.
Kando na hayo, nadhani nina maisha ya kawaida.
But otherwise, I think it's a pretty normal life. I think relationships have been and still continue to be one of the hardest parts of living with HIV.
Nadhani kujenga mahusiano sio rahisi na litasalia kuwa mojawapo ya mambo yanayonipa ugumu kama mwathirika wa ukimwi.
But luckily, I met my boyfriend and we started to kind of learn together and grow together.
Lakini bahati nzuri nilikutana na mpenzi wangu na tukajifunza pamoja na kukua pamoja na kusaidiana.
I think the best way to make an impact in my community is to continue to live life on my terms, and just being, irrespective of my job, irrespective of my advocacy, is enough.
Nadhani njia bora ya kuzindua jamii ni kuendelea kuishi maisha nipendavyo bila kuzingatia kazi yangu na utetezi ninaofanya. Nadhani kuamua kuishi ni azma inayoonyesha uhodari na kuishi kiukweli ni jambo zuri.
I think that life is the most powerful declaration you can make, and living that as honestly and truthfully as possible, I think, is amazing.